Bewisa TV, live the future.
Karibuni tena katika madhabahu hii ambapo tunaendelea kujifunza namna bora ya kuweza kuishi au mtindo bora uletao afya kwa ajili ya kupata maarifa haya. Tutapitia kidogo kuhusu ugonjwa wa pili. Jana tulipitia kuhusu ugonjwa wa shinikizo la juu la damu. Leo tutaangalia kidogo pia kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Ni namna gani tatizo hili linatokea, lakini tahadhari zipi zichukuliwe sasa kwa sisi ambao bado hatujaingia kwenye changamoto, lakini ambao tayari wana changamoto, hatua zipi pia wachukue. Haleluya. Kwa hiyo kwa kifupi, kwanza mwili wa binadamu unafanya kazi katika maeneo makubwa matatu, lakini ili tuweze kupata nguvu tunapaswa kula. Ili tuweze kupata nguvu ya kufanya kazi, tuweze kupata nguvu ya kutembea, tuweze kupata nguvu ya kufanya chochote, lazima tule. Na metabolism au mzunguko wa mwili unahitaji kitu kinachoitwa nguvu au kwa kitaalamu energy. Na hii nguvu inazalishwa katika seli. Kwa hiyo ili tuwe hivi tulivyo, tunakuwa tunakula. Lakini katika kula kwetu tuna makundi ya vyakula ambayo tutaongea sasa vizuri kwenye mfumo au mtindo mzuri wa maisha. Kuanzia kesho sasa mpaka Ijumaa tutaangalia tu mfumo mzuri wa maisha ambao utatuweka tuwe salama. Lakini kwenye vyakula tunavyokula sasa tunazalisha kitu kinachoitwa sukari au glucose, ili ile glucose itumike kwenye kuleta nguvu, ambayo nguvu hiyo itatumika katika kuzalisha uwezo wa misuli kufanya kazi na mifupa yetu kufanya kazi, lakini pia tuweze kukua. Sasa tunapozalisha kitu kinachoitwa sukari, ili iweze kutolewa kwenye damu iende kwenye mwili, ni lazima tuwe tuna kimeng'enyo kinachoitwa insulin. Kwa hiyo insulin lazima izalishwe, na ikizalishwa sasa inatusaidia kuchukua ile sukari ambayo inazalishwa kwenye chakula inaingiza kwenye seli. Na baada ya kuichukua kwenye mwili kuipeleka kwenye seli, kule kwenye seli sasa ndio inaenda kufanya kazi. Kwa hiyo kimeng'enyo cha kwanza kabisa ambacho kinatusaidia kuchukua sukari yote inayozalishwa ni insulin ambayo inazalishwa kwenye kongosho. Kwa hiyo kongosho ni mojawapo ya kiungo ambacho kipo katika mwili wa binadamu na kinatoa hiyo nafasi sasa ya kuchukua ile insulin kuingia kwenye seli. Insulin ikiingia kwenye seli, maana yake itaendelea kusababisha sasa uwezo wa sukari kutokuwepo kwenye damu. Kwa hiyo kama sukari inaweza kuchukuliwa kutoka kwenye damu ikaingia kwenye seli, maana yake tukipima sukari hatutaikuta iko juu. Lakini insulin ikikosa uwezo wa kuipandisha au uwezo wa kuichukua ile sukari kutoka kwenye damu kuipeleka kwenye mwili au kuipeleka kwenye seli, basi tutakuwa tunapima sukari zetu tunazikuta zipo juu. Kwa hiyo kimeng'enyo kikubwa na cha muhimu ni insulin. Sasa kwenye swala la sukari tuna aina mbili. Aina ya kwanza ni ile ya kutokuwa kabisa na uwezo wa kuzalisha insulin, ambao inawezekana ile kongosho yako inashindwa kuzalisha. Lakini aina ya pili ni kwamba unakuwa na insulin, lakini insulin ile imekosa kufunguliwa mlango na seli ili iweze kuingiza ile sukari ambayo tunaizalisha. Tupo pamoja? Tunaelewana? Hiyo, yani huo ndo msingi. Kwa nini unapima sukari kwenye damu unaikuta ipo juu? Aidha insulini yako imeshindwa kubeba sukari kuingiza kwenye seli, au insulini haikuzalishwa kabisa. Lakini hiyo sasa ndio inatokea katika umri mdogo. Katika umri mkubwa tunapata hii aina ya pili. Sasa tumeona pale huyu mtu alikuwa anakula, baada ya kula tumeona amezalisha glucose au carbohydrates ambazo zimechukuliwa na insulin zimeingizwa kwenye seli, lakini hiyo insulin imezalishwa kutoka kwenye kongosho. Kwa hiyo huyu mtu mwili wake unafanya kazi vizuri. Kikubwa ambacho kinatokea sasa, Kupeleka kwenye seli ni kiwango kile ambacho kinatakiwa kutumika kinatumika, lakini kile ambacho hakitumiki kinahifadhiwa kwa namna ya mafuta, na ndio maana tunajikuta tuna uzito mkubwa kama tunakula kupita kiasi. Kiasi ambacho kinahitajika kuzalisha energy kitatumika, lakini kile ambacho hakijahitajika kitaingia store. Store ndo tunaona tunakuwa na kitambi au kiriba tumbo, tunaona tunakuwa na sehemu hizi zinakuwa kubwa. Yale ni matokeo ya kile ambacho tumekula kwa kuzidi kikapelekwa store. Store yenyewe ndio hiyo. Sasa nini kinatokea? Insulin inashindwa kufanya kazi, nilishasema. Seli ile ikizungukwa sana na mafuta ikashindwa kufunguka hapa, ina maana yake ikija kubisha hodi pale inakosa kufunguliwa mlango, kwa hiyo inaacha ile sukari inaendelea kuzunguka. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa na swali linaloitwa au unakuwa na matokeo ya sukari, kwa sababu sukari imekosa kufunguliwa mlango, maana yake kuna kitu kinaitwa insulin resistance. Hiyo tu ndio sababu kubwa kwa nini tunaingia kwenye changamoto ya kuwa na sukari ya juu. Na insulin resistance sasa kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakachangia pamoja na uzito, lakini magonjwa kama magonjwa ya pressure na yenyewe yanachangia kuwa na insulin resistance, lakini magonjwa ya saratani yanaweza kuchangia kuwa na insulin resistance, magonjwa ya moyo kama tulivyokwisha kusema yanaweza kuchangia kuwa na insulin resistance, lakini pia magonjwa ya akili, msongo wa mawazo yanaweza kuchangia kuwa na insulin resistance. Kwa hiyo sasa tunaona hapa vidokezo vya hatari vya mtu kupata kisukari ni kama huyu tunamuona ni mzito kupita kiasi, lakini huyu hapa tunamuona amelala tu wakati wote. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya kidokezo cha hatari cha kuingia kwenye tatizo la kisukari. Kidokezo kingine cha hatari ni hiyo miaka 40 na kuendelea. Umri wetu unavyokwenda juu tunaingia kwenye changamoto au hatari ya kuingia kwenye changamoto ya kisukari. Lakini familia ambayo ina historia ya sukari na yenyewe ina hatari ya kuwa na warithi wenye kisukari. Sasa dalili za kisukari ni kama tunavyoona hapa. Kwanza mtu huyu atakuwa anahudhuria sana kwenye maliwato, anapata mkojo mara kwa mara. Kwa hiyo hiyo inakuambia kabisa huyu mtu sukari yake iko juu, lakini anakuwa na kiu, anakunywa sana maji. Lakini pia mwingine anakula sana, anapitiliza kwenye kula, yaani kila mara ana haja ya kula kwa sababu ya kisukari. Lakini mwili kuchoka sana na kuwa na uzito ambao unapungua sasa, unapungua bila sababu, hujafanya mazoezi, hujafanya diet, lakini unapungua tu, unapungua tu. Unajiuliza mbona, kwa nini nimepungua? Nilikuwa na kilo 70, sasa hivi na kilo 40. Kilo zote zinaisha kwa sababu ya kisukari kuwa juu, lakini mwili unafanya kazi sasa ya kuvunja vunja vile ambavyo vimehifadhiwa. Pia mtu huyu anaweza akawa anapata kizunguzungu, anaweza kuwa na shida ya kuona, blurred vision, lakini kwenye tendo la ndoa pia kunakuwa na changamoto, uwezo wa kufanya tendo la ndoa unapungua, au ile hamu ya kufanya tendo la ndoa inapungua. Lakini sasa tunafanya nini katika matibabu? Mambo mengi ambayo yanatokea, tunajikuta hatuna nafasi ya kujikinga. Tunajikuta tayari tumeshagundulika, tunaingia tayari kwenye matibabu. Lakini kabla ya kuingia huko tulipaswa tujue sasa tunatakiwa kufanya nini ili tusifike kule. Sasa hiyo ni somo la kesho na kesho kutwa, kwamba mtindo upi bora, tule nini, nini tule, nini tusile, namna gani tufanye mazoezi, lakini namna gani tupunguze uzito wetu mpaka wapi, tupime vipi vile ambavyo tunakula, tuvichague vipi vile ambavyo tunataka kuvitumia ili tusiweze kuingia kwenye changamoto. Sasa kwenye kisukari hapa tunaona watu wanafanya mazoezi, tushaongea swala la mazoezi sana, lakini tunaona kula chakula ambacho ni healthy diet, ambayo ni balanced diet. Tutaongea vizuri, ina makundi 7 ya vyakula na tubalansi vipi vile vyakula ambavyo tunapaswa kula. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni namna gani ya kujikinga, Lakini pia kama tayari kuna changamoto, mambo haya pia ni muhimu sana, especially mazoezi na nini ule ni muhimu kuzingatia. Pamoja na kwamba tayari changamoto ipo, haya unapaswa uyazingatie, ujumlishe na matibabu ya kidaktari. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na mazoezi, lakini pamoja na chakula bora, lazima tufanye usafi wa mwili. Kama huyu tunamuona anafanya kuswaki asubuhi, mchana na jioni, kila mara baada ya kula, ili kuondoa changamoto ya kuoza meno, sababu kuoza meno na yenyewe ni ugonjwa au ni kati ya magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo usipotoa chakula ambacho kimebaki kwenye meno, maana yake meno yatafanya nini? Yataoza. Meno yakioza tayari umeshaingia kwenye changamoto ya magonjwa yasiyoambukiza. Lakini pia tufanye sasa care au ukinga. Tuchunguze miguu yetu, na kama tunaona kuna aina yoyote ya kidonda inaashiria, basi tuchukue tahadhari. Na hiyo uchunguzi ni kuwa unafuatilia, usione, ukiona kuna kitu ambacho ukielewi unaripoti kwa daktari. Kwenye matibabu dawa zinajulikana, sihitaji kuzisema, lakini tunashauriwa sana tusichanganye dawa zote mbili kwa wakati mmoja, dawa zile za hospitali na zile za mitishamba, kwa sababu hatuna uhakika na vipimo vilivyopo kule kwenye ile ya mitishamba. Kwa hiyo kama ukiamua sasa una dawa yako ya mitishamba umeiamini, unaweza ukaitumia hiyo hiyo, lakini tunashauriwa kama tumeshaandikiwa dawa hospitali, basi tusiiache, lakini pia tusichanganye kwa pamoja, kwa sababu huwezi kujua ile kule na hii huku italeta reaction gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kuendelea kujiweka vizuri, ni lazima ufanye sasa uchunguzi wa mara kwa mara, au kwenda hospitali kufanya vipimo vya moyo, lakini kupima sukari yako kila inapowezekana. Najua watu wa sukari wanajua, wanapima kila siku asubuhi kama inasumbua, lakini ikishakaa sawa, kuna wakati wana skip kupima, ila ni vizuri kuijua hata kwa sisi ambao hatuna changamoto. Ni vizuri kufika katika vituo, unajua, unasema hivi kweli jamani, hivi mimi mwaka huu mzima sijajua hata sukari yangu iko ngapi, ile asubuhi kabla sijala chochote sukari yangu iko ngapi. Kwa hiyo unaweza kujua unaendeleaje, especially kwa sisi ambao tayari tumeshafika miaka 40 na kuendelea, kwa sababu kama nilivyosema, dalili unaweza usizijue ukaja kugundua tayari changamoto ni kubwa. Kwa hiyo kufika hospitali na kupima ni muhimu sana. Kwenye kufanya upimaji tunashauriwa pia tusipime hiyo peke yake hiyo sukari. Tukifika kule tupime pia na uzito wetu kama tulivyokwisha kuongea, lakini tupime pia na pressure zetu, kwa sababu tumeona magonjwa ambayo yanaambatana na kisukari pressure ipo, lakini magonjwa yanayoambatana na pressure sukari ipo. Haleluya. Tunaweza kuingia kwenye changamoto ya kisukari na tukapata madhara ikiwemo kutokuona vizuri, kwa sababu sukari inaenda kuharibu retina. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu mwenye kisukari anaweza kupata changamoto ya kutokuona vizuri, lakini pia anaweza akawa na shida kubwa kwenye ubongo, kwa sababu ya sukari yenyewe inaweza ikafika kwenye ubongo ikaleta changamoto. Lakini katika kazi zake za kila siku au mzunguko tu ule wa shughuli zake, mtu huyu anatokwa na jasho sana. Ila pia tunaweza kuingia kwenye changamoto ya kuwa na vidonda vikubwa kwenye miguu, mwisho wa siku tukaishia kukatwa miguu. Lakini sukari inaweza ikapanda, mtu huyu akapoteza fahamu, tunaita hyperglycemic state au ketoacidosis au ketoacidotic coma. Kwa hiyo mgonjwa asipopata matibabu ambayo ni sahihi, sukari ikawa ipo juu vya kupitiliza kuanzia 20 na ngapi kwa 30, mtu huyu anaweza akapoteza fahamu. Kwa hiyo hizo ni kati ya changamoto ambazo zinaweza zikampata mtu ambaye tayari ameshaingia kwenye sukari, lakini labda hafuatilii yale maelekezo ya kitaalamu. Sasa hapa kuna Kuna changamoto pia ya mishipa ya fahamu kukosa uwezo wa kufanya kazi vizuri, lakini kuna changamoto ya figo tuliongelea jana, dialysis zimeongezeka sana Muhimbili kwa sababu ya sukari na pressure na magonjwa mengine. Lakini pia changamoto ya tendo la ndoa katika familia linaongezeka na ni kubwa. Lakini pia changamoto ya kupata kiharusi tuliongea pia jana. Kiharusi kinaweza kikatokea upande wa sukari, lakini ikawa upande wa pressure. Lakini mtu huyu pia anaweza akawa na mambo yote mawili na akachangia kiharusi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika zile complication kubwa ambazo tumezisoma hapo juu, mojawapo ambayo inaongoza sasa kwenye watu wa kisukari ni kuwa na vidonda miguuni, inaitwa diabetic foot. Nini sasa tufanye ili tusipate hilo tatizo kama tayari tuna changamoto? Tunatakiwa tuhakikishe tunavaa viatu kama hivi. Kwa mama tusivae kama hivi. Kama hivi vya kwangu nilivyovaa leo havifai. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuvae viatu ambavyo vinaweza kubeba mguu vizuri kama hichi na hichi, lakini tusivae hiki hapa. Lakini tusivae socks au stocking ambazo zinabana. Lakini pia tuhakikishe katikati ya vidole vyetu hakuwi kukavu sana, ili kusije tukatengeneza vidonda. Lakini pia tuhakikishe wakati wa kutembea tuvae viatu, tusitembee sehemu ambayo ina mawe mawe au michanga michanga, inaweza katutoboa tukapata vidonda. Ila tuoshe miguu yetu sasa kila siku kama tunavyoona huyu hapa anajiosha, lakini tuhakikishe tunafanya sasa uchunguzi au inspection ya vidonda vyetu, ya miguu yetu, ili kama kuna dalili ya kidonda tuione. Ila pia tusifanye ukataji wa kucha wa namna hii. Tumeona hapa anatumia mkasi kabisa alafu anajikata. Ni hatari kwa sababu pia ule mguu tayari tumeshaona kule juu atakuwa na shida kwenye mishipa ya fahamu, inaitwa diabetic neuropathy. Hiyo sasa inaweza ukawa tayari unayo alafu ukaenda kujikata ukasababisha kidonda. Kwa hiyo nini tufanye sasa? Tuhakikishe tuna take care miguu yetu. Kama tuna ndugu jamaa tuwaelimishe kuhusu jambo hili, ni muhimu sana kuhakikisha upati hiyo, kwa sababu tunaona wagonjwa wengi wenye kisukari wanaishia kukata mguu kwa kukosa elimu. Akipata kidonda kidogo anakaa nyumbani, lakini usifanye swala la kutibu kidonda cha sukari nyumbani. Hakikisha unafanyaje? Unafika hospitali. Na tusiweke miguu yetu katika mazingira ya kupata vidonda sehemu yenye moto, kwa sababu miguu yetu haisikii. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta tumeingia kwenye kupata vidonda pasipo kujua, na complication yake sasa tunaweza kuishia kwenye kukata miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa somo letu la leo nimeona niishie hapo, lakini take home message sasa. Nini tufanye? Tuhakikishe tunapunguza wanga, tunapunguza sukari, ili ile kiwango chetu cha insulin kisizalishwe kwa wingi kila siku kwa ajili ya kubeba ile sukari. Kuna jambo linaitwa kufunga kwa vipindi au intermittent fasting. Ile inatupunguzia uwezo wa insulin yetu kuwa juu wakati wote. Kwa mfano mimi nimekula asubuhi saa 1 nilivyoamka, saa 4 tena nimekula, saa 8 tena au saa 6 tena nimekula, saa 10 nimekula, saa 12 nimekula, saa 2 usiku nimekula. Muda wote huo ninapokula insulin lazima itoke, ije ifanye kazi ya kuchukua kile chakula ikipeleke wapi? Kwenye seli kama tulivyokwisha kuongea. Kwa hiyo unakuta mimi kuanzia asubuhi mpaka jioni insulin yangu iko level ya juu. Hata unapokuja kupima level of insulin katika maabara zetu, unakuta huyu mtu sukari yake iko juu wakati wote, kwa sababu anakula katika vipindi vidogo vidogo, saa zote anahakikisha insulini imetolewa. Yaani ukidumbukiza tu kitu chochote, tayari insulini iko hapo, imekuja kuchukua ipeleke kwenye seli. Ukiweka kitu chochote tumboni, insulin lazima ije ifanye kazi yake ya kukibeba, kukipeleka store. Kwa hiyo unakuta huyu mtu mara zote insulini yake iko juu. Kwa hiyo ili uweze kuishi hiyo siku bila sukari yako kuwa juu, unaweza kujikuta unahitaji debe la insulin. Tofauti na yule mtu ambaye alikula jana saa 12 au saa 1 asubuhi ya jana, anakuja tena kula leo labda saa 6 au saa 8 mchana. Atakuwa amekaa kipindi kirefu bila kula, lakini pia insulini yake imefanyaje?
Imetulia, haijazalishwa. Kwa hiyo kipindi cha insulin kuwa juu kinakuwa kimepungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo sasa unakuwa na unapunguza ile hatari ya kupata changamoto ya insulin resistance. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo naomba tuishie hapo, nikaribishe kama kuna swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee nimshukuru dokta kwa kutufundisha mambo mazuri sana ambayo naomba na Mungu atusaidie tuyashike. Umesema kwamba tusile mara kwa mara. Mimi naweza nikawa nimekunywa chai asubuhi sana, kafika saa 4 njaa inaniuma, nitakula nini sasa? Alafu njaa inauma kweli, nafanyaje? Katikati ya hizo milo milo sasa nafanyaje? Nitakula nini?
Bwana Yesu asifiwe. Sio kila njaa ni ya kula. Kuna wakati inabidi uache mwili ujile, kwa sababu tunavyofanya mwili unavyofanya kazi ni tofauti sana na sisi tunavyofikiria. Una uwezo wa kukaa siku nzima usile na ukawa salama, kwa sababu vyakula ambavyo viko kwenye store ni vingi, ndio maana unatuona tuna uzito ambao umepitiliza. Kwa hiyo ili uweze kuwa sawa na insulini yako isizalishwe, usile mara kwa mara, lakini ile milo ambayo inakuwa recommended, inashauriwa, ni vizuri ukajitahidi ukala. Sasa kwenye kuweza kujua hii njaa tuifanyeje wakati imetokea, nini ule, naomba basi tufanye kesho kwenye somo letu la mtindo bora. Nitajitahidi sana kwenye chakula, niongee jinsi ambavyo Mungu atanisaidia ili tuweze kwenda sawa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nauliza kuhusu kiharusi cha ubongo. Mgonjwa wa kiharusi cha ubongo unamsaidiaje? Maana kiharusi hiki kingine ambacho kinakulemaza mwili unafanyia mazoezi ili aweze kupata angalau nguvu ya kuweza kujisaidia. Wa ubongo unamsaidieje?
Bwana Yesu asifiwe. Kiharusi kama tulivyokwisha kuongea tokea jana, kiharusi kinaanzia kwenye ubongo, ndo tunaona picha kwenye mwili. Tusema kuna aina mbili, kuna ile ya damu kumwagika kule ambayo tunaita hemorrhagic stroke, alafu kuna ile mshipa kuziba, damu haifiki kwenye sehemu ya ubongo ambayo tunaita ischemic stroke. Lakini pia kuna ile nyingine inaitwa transient ischemic attack ambayo ni stroke ya mpito. Sasa ile ya kiharusi chochote kati ya hivyo viwili, ili tumuone mtu upande mmoja umelemaa, mdomo umeenda upande, mkono hauwezi kufanya kazi, mguu hauwezi kufanya kazi, inatokea kwenye ubongo. Kwa hiyo ubongo ule aidha damu haijafika pale, amepata ischemic stroke, au damu imemwagika, amepata hemorrhagic stroke. Kwa ile eneo la ubongo ambalo ndio lina control upande huu wa mwili ndio limepata effect. Kwa hiyo tunamsaidia yule mtu. Kwa mfano sasa kama ni hemorrhagic, unawaishwa Moi mara nyingi ndio wanafanya hizo operation. Unawaishwa hospitali, unafanyiwa kipimo cha CT scan, then tunavuta damu ile ambayo imemwagikia pale, ili huyu mtu ubongo wake sasa uweze kufanyaje, kupata nafasi ya kuweza kuendelea kufanya kazi vizuri na kuziba ile mishipa ambayo imepasuka. Kwa mtu ambaye amepata ischemic stroke, ambapo sasa ile eneo damu haifiki, ukishafanyiwa vile vipimo, mara nyingi hakuna kusema kwamba tunaweza kuondoa ile sehemu ambayo haifiki na damu. Unapewa dawa ambazo zinakusaidia kufungua maeneo mengine ya mishipa ili damu ile iweze kupita sehemu zingine kwa kutengeneza collaterals, lakini unakuwa kwenye dawa wakati wote pamoja na mazoezi. Hilo ni kuna wakati mwingine ni jambo gumu na litibiki kirahisi, lakini inakuwa haina namna madamu imeshatokea. Kwa hiyo kwa hemorrhagic kama ukiwaiwa na haikumwagika damu nyingi, kuna uwezekano wa kuitoa ile damu na ukaanza kurecover, kufanyiwa mazoezi na kutumia dawa za kuzuia damu isiendelee kumwagika. Lakini huyu mwingine unapewa dawa za kuzuia damu mishipa isiendelee kuziba, pamoja na kupunguza mafuta na kufanyiwa mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile kipande kilichopata shida kikipata matibabu, lakini ukifanya mazoezi ya kutembea na mengineyo, utajikuta ile upande ambao umepata shida unaanza kupata nguvu kidogo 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 kidogo.
Baada ya muda unashangaa mtu alikuwa hawezi kunyanyua mguu, ananyanyua na anatembea. Amen. Asante, Mungu awabariki sana. Naona mna swali lingine. Niwatakie siku njema, Mungu atutunze.
Baba, katika jina la Yesu, ninawakabidhi mikononi mwako watoto wako hawa, uwape neema, uwape nguvu, ufufue vilivyokufa ndani yao, uondoe magonjwa ya kila namna, sukari za kurithi, sukari za mtindo wa maisha, sukari za namna zote, kila kiharusi, kila namna ya magonjwa ya figo, kila namna ya magonjwa yanayoambukiza na yasiyoambukiza, yote tunaambatanisha hapo. Ponya mtoto wako huyu, e Bwana, ukampe nguvu, ukampe afya. Achilia upako wako wa afya. Kuna mtu tunazungumza kwa habari ya kuwekeza mara kwa mara. Kuna mtu tunazungumza kwa habari ya yeye kuamua, lakini hawezi kuamua kwa sababu uchumi wake umekamatwa. Na ni nini kilichokamata? Ni afya yake ipo hatarini. Anazingatia kuokoa afya yake, kuiondoa kwenye hatari ya ugonjwa na mauti. Mungu wa rehema, ingilia kati asubuhi ya leo, ponya magonjwa hayo, ponya maradhi hayo, ponya vidonda hivyo visivyopona, kila namna ya presha, kila namna ya mabaya, kila namna ya mauti iliyoketi ndani yake, toka, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya mwana kondoo. Wewe sukari unayenyemelea nyemelea, haijaonekana bado, lakini ipo njiani, toka, ninakufukuzia kuzimu kwa damu ya mwana kondoo. Achia kwa jina la Yesu. Wewe ujinga na roho ya bumbuazi, mwachie mtu huyu sasa, achia nafsi yake, achia uhai wake, achia afya yake, achia ulichokamata, toka kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ujinga na bumbuazi, roho ya magonjwa na mauti, roho ya kuzimu na uharibifu, katika jina la Yesu ninaachilia damu yako Bwana inene mema asubuhi ya leo, ukawape neema yako watoto wako, ukawape nguvu na afya kanisa lako Mungu, watoto wako wakaone uweza, kwa maana ndivyo unavyotamka, tukafanikiwe na kuwa na afya kwa kadiri ya roho zetu zinavyofanikiwa. Mungu ukatubariki tunapoingia na kutoka, ukatudhihirishie wema wako Mungu, ukatuongoza katika kazi zetu mbalimbali, ukatubariki katika uchumi, ukatubariki katika nyumba na biashara, ukatubariki katika njia zetu tuingiapo na tutokapo. Zipokee na uzikubali dhabihu na sadaka za watu wako, zikazae matunda e Bwana na kuletea utukufu mbele za uso wako daima. E Bwana ukatukuzwe daima, Bwana ukaonekane daima, Bwana ukainuliwe, maana wewe ni Alfa na Omega, zaidi yako hapana Mungu mwingine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Amen. Pokea baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Akubariki Mungu Mwenyezi mijini na mashambani. Akubariki Mungu Mwenyezi sasa na daima, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Pige Bwana makofi mengi ya furaha na shangwe. Haleluya.